Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mwambie jirani yako
kuna uponyaji mahali hapa.
Mungu anataka kunena na nyinyi wapendwa. Sema amen.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio.
Vipi bwana shemeji?
Salama kabisa.
Mbona umekaa mbali na kanisa? Ungesogea kanisani.
Unajua, msipokuwa makini na msipokuwa watu wa kufikiria ili kanisa lenu hili, wote nyinyi mtakufa maskini. Kwa sababu mimi haiwezekani. Nimetoka zangu kazini, narudi nyumbani kupumzika. Mpaka saa hizi mke wangu bado hajarudi. Bado yupo kanisani.
Bwana shemeji, hayo unayoongea upasi kuongea hivyo. Ungesogea kwanza hata kanisani. Usikize hata ubiri moja tu. Karibu hata kanisani shemeji.
Hilo kwangu mimi ni jambo silowezekana. Hata hivyo, kuna wakati mimi najutia sana kuyafanya haya maamuzi, mke wangu kuja kushiriki kanisa hili, kwa sababu kila kitu nyumbani kimeshaharibika kisa hili kanisa lenu. Msaada unaohitaji kutoka kwako, naomba niitie mke wangu mimi niondoke naye, sina mjadala mwingine.
Basi sawa shemeji, mimi nikuitie.
Sawa.
Shikamoo mume wangu.
Twende nyumbani.
Samahani baba, ibada kule bado haijaisha, ilikuwa inaendelea.
Nipe funguo.
Wewe ni rafiki yangu sana. Siwezi nikaruhusu ukaendelea kuishi kwenye ndoa ya mateso. Ushauri wangu ni mmoja tu. Mwambie mume akupe talaka. Hicho tu basi. Hebu niangalie mimi mwenzio. Mume wangu alikuwa akinisumbua, nikamwambia nipe talaka. Akanipatia talaka. Lakini sasa hivi naishi vizuri tu. Kama shida ni kusali, mbona hata mimi pia nasali bila hata shida. Na Mungu anajibu maombi yangu na maisha yangu yanaenda vizuri sana. Kwa hiyo fanya nilichokuambia. Mwambie mume akupe talaka, mambo mengine yaendelee.
Ni sawa kama unavyosema. Na mume wangu mara nyingi huwa anamuomba talaka. Lakini bado nampenda na ninatamani abadilike, awe kama wanaume wengine, awe kwenye misingi ninayoitaka mimi. Yaani natamani nimbadilishe kabisa.
Sawa. Ila fikiria wazo wangu nililokuambia. Utakuja kunishukuru baadaye.
Basi sawa. Nitaendelea kulifikiria kwa kina.
Macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka kimya kwa ajili yangu, akiamini nitaweza kubadilika.
Mume wangu, mbona unanikwepa kama hivyo? Mbona zamani haukuwa hivyo? Nina shida gani mimi mpaka unanikimbia? Mimi ni mwanamke na kiu pia. Usinifanyie hivyo, naumia.
Naomba unielewe. Mimi nachoka sana na huduma. Na kesho na huduma kubwa sana kuhudumia watu. Naomba utambue kusudi la Mungu ndani yangu ni kubwa sana kuliko hayo unayofikiria wewe. Na naomba utambue nafasi yangu. Watu wengi wananitegemea sana. So unavyofikiria vitu vyako vya kijinga bila kufikiria huduma ambayo nimepewa na Mungu, unanikosea na unanikwaza. Alo, umenikwaza sana. Kesho nina huduma. Elewa huduma. Natakiwa nipumzike. Baadaye uniache niwaze mbeba maono wa Mungu, lakini wewe unaanza kunichosha.
Lakini mimi ni mwanamke na uhitaji. Ni haki yangu kupata.
Esther, hivi unataka nitumie lugha ya namna gani juu ya wewe ukaribu ulio nao juu ya kanisa? Nakuuliza, nitumie lugha gani juu ya ukaribu wa wewe na kanisa? Hivi mimi wa kukufuata wewe kanisani? Mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu, narudi nyumbani kwa ajili ya kujipumzisha. Eti upo kanisani? Na hali ya kuwa unajua kabisa maisha tulionayo hapa ndani.
Mume wangu, hata hapa tulipofika ni kwa neema yake yeye Mungu. Mume wangu, wewe unatafuta, lakini mimi nakuombea. Mume wangu, sisi maisha yetu bila Mungu si chochote, si kitu. Sisi tunaweza tukafanya kwa akili za kibinadamu, lakini nguvu yake na neema yake ndio vinatufanya tukafika mpaka hapa tulipofika.
Kwa kanisa lipi? Kwa nabii wenu yule? Alafu mbona unaangamia kwa kukosa maarifa? Kwa maisha gani tulionayo sisi? Bado kwa kichache hiki hiki unakibeba unakipeleka kwa yule nabii. Mbona nabii wenu ana maisha mazuri sana, tofauti na nyie wote waumini ambao mko ndani ya lile kanisa. Esther, nakuita tena kwa mara ya pili. Esther, unajitia una kiburi eh?
Mume wangu, hapo kwenye hilo swala la kwamba nabii ana maisha mazuri kuliko sisi, mume wangu, binadamu hatuwezi fanana. Mungu anambariki kila mtu kwa nafasi yake, na ndio hivyo hivyo sisi kipato chetu hakiwezi kikafanana na cha jirani yetu, kwa sababu Mungu humbariki kila mtu kwa nafasi yake. Ndiyo mume wangu, na mtu ambaye anatoa sadaka, shukrani na kumwomba Mungu kwa bidii, pia akiwa na amani ya moyo, Mungu angalia hapo, kwa sababu hata maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Mume wangu.
Kweli haya ndio walisema watu wazima, sikio la kufa halisikii dawa.
Sasa Esther, naomba unisikilize. Unataka kujifanya wewe ni sikio la kufa lisiyosikia dawa, ila kwangu mimi hilo sikio lako hilo litapata dawa.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ninayo furaha kubwa sana kuwaona ninyi nyote mkiwa mna furaha. Amina. Watu wa Mungu, karibuni sana jioni ya leo. Leo tutakuwa tuna maombi na maombezi kwa ajili ya watu kufunguliwa. Ningependa kuwakumbusha, Nabii alinikumbusha kuhusu swala la sadaka. Unapotoa sadaka yako ndivyo kadri Mwenyezi Mungu anavyozidi kukufungulia. Amina. Changamoto zako, matatizo yako yanafunguliwa na sadaka. Amina. Kwa hiyo ningependa sana kuwakaribisha, na nabii yuko njiani anakuja. Kwa hiyo wale wote waliojiandaa kwa ajili ya kufunguliwa basi tukae tayari. Watu wa praise, ningependa tuendelee kusifu na kuabudu. Karibuni sana.
Boniface, naona uko nje ya makubaliano yetu kabisa. Unaanza kusikiliza kelele za mke wako, unaleta huruma. Mbona unaanza kujisahau mapema? Unataka kufanya mapenzi na mke wako. Naona unataka kurudi ulikotoka.
Sio kweli, na kama unavyosema kweli, mimi sitamani kurudi nilikotoka, na mke wangu mimi anaongea sana, nimeshazoea kelele zake. Kama nilivyokubali kwenye agano langu mimi na wewe, sitolala na mke wangu na sitozaa na mke wangu, na hii yote kwa sababu ya kuwa tajiri na kukuza huduma yangu. Kwa hiyo hilo jambo naomba uondoe shaka kabisa, usiniwazie vibaya.
Kumbuka, mimi nauona moyo wako. Na nikukumbushe tu kitu. Mimi ndo mwanamke ninayetakiwa kukupa furaha na kukufanya uendelee kusimama hapo ulipo. Huwezi kulala na mwanamke yoyote isipokuwa ni mimi tu.
Kuna jambo Mungu anataka kunena na nyinyi hapa leo.
Kuna mabinti wawili. Mmoja ana changamoto na mama mkwe wake,
Kuna mabinti wawili hapa nawaona. Kati ya hao wawili mmoja wapo anateswa sana na mama mkwe wake, anaonewa, anataka kudhulumiwa mali,
Ni mimi kabisa. Ee Mungu, Ee Mungu nisaidie.
lakini Mungu wa mahali hapa anaenda.
Asante Yesu.
lakini mwingine ana tatizo la kukataliwa. Kila akipata mchumba anaachika.
Na mwingine na kuona kila ukipata mchumba unaachika.
Lakini pia kuna kijana anasumbuliwa na tatizo la madeni. Madeni yamemwandama sana.
Kuna jambo la kufurahisha na la kuchekesha na la kuhuzunisha. Naona kuna mwanaume ana changamoto kubwa sana ya madeni.
Ninaponya kwa mikono yangu.
Madeni yanakunyanyasa sana, lakini Mungu wa mahali hapa leo anaenda kwa. Naomba tusimame kama mupo niliowataja. Kama unaona ni kweli,
Ni mimi baba.
naomba upite hapa.
Ni mimi baba.
Na kama kuna binti yule nimetaja mwingine aje hapa mahali hapa. Mwanaume mwenye madeni naomba upite.
Ni mimi nabii wa Bwana. Ni mimi nadaiwa. Ni mimi nabii wa Bwana. Wanataka kuuza nyumba yangu. Ni mimi nabii.
Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka kimya kwa ajili yangu,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za huko utokako?
Nzuri.
Aisee, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ah, samahani shemeji. Nilikuwa namuulizia dada Epe, nimemkuta.
Ah, bwana umepishana naye. Muda sio mrefu ameniaga hapa anaenda sokoni kwa ajili ya chakula cha jioni. Kwa hiyo maybe ungewahi kidogo ungemuona, lakini kwa sababu umechelewa. Karibu sana.
Ah, basi acha mimi niende.
Lakini shemeji, nilikuwa nataka nipate mazungumzo kidogo na wewe. Unajua lazima tujenge. Wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Mimi sitamani kuanza upya. Mimi natamani niendelee pale ambapo nilikuwepo. Na wanakwambia furaha yoyote inaweza ikajengwa hata kwa muda fulani mrefu, lakini sekunde tu zikaja kuiharibu ile furaha. Mimi jambo moja ambalo nimeliona nataka nilitengeneze kwako ni kwamba shemeji yangu, mimi mke wangu Happy nampenda sana kuliko vyovyote vile na yeyote anavyofikiria. Nina mapenzi ya dhati na Happy. Penzi letu ni kama theluji. Ni penzi ambalo mtu akiligusa anatengeneza kidonda. Na unafahamu vizuri kwenye kidonda, mtu akija akigusa kile kidonda, kuna maumivu fulani anayaweka ndani ya maumivu. Hivyo mimi nimeona ni vema zaidi ukae mbali na mke wangu.
I no choose this life where I dey live. From small pikin, I fear I dey feel. Them say na power, but it feel like pain. Every day I dey fight in my own self. Moonlight.
Kaa mbali kabisa. Sio kwa ubaya, lakini naona wewe ukikaa mbali ndoa yetu itadumu, lakini ukiwa jirani na hii familia ya Bantu, ndoa yetu haiwezi kufika popote. Yaani mimi nakuona na nimeoneshwa kabisa kwenye njozi. Nimeoneshwa kabisa kwenye njozi kwamba kuna adui mwenye hila anataka kuangamiza ndoa yako. Kwa hiyo mimi naona usije ukawa mpinga Kristo. Kaa mbali kabisa na mamangu kipenzi, mke wangu daima, ninayempenda kwa dhati, Happy. Natamani mpaka kulia kwa sababu naona penzi linakwenda kuharibika huku naona kwa macho yangu. Nisamehe kwa hayo maneno ambayo nimeongea, Japo unaweza ukajisikia vibaya, lakini mimi naona hilo ni jambo jema zaidi, ili mimi nisigombane na wewe na wewe usigombane na rafiki yako Happy. Weka tu mbali, hiyo itasaidia zaidi. Nikutakia siku njema.
Nimekusikiza kwa makini ulivyoongea. Lakini shemeji.
Nani shemeji yangu, wewe fikiria tu hilo jambo. Mimi nadhani hatuna muda wa kujadiliana. Muda ambao wewe unatakiwa ni wa kukaa mbali na mke wangu. Bas! Kaa mbali. We, tutakuja kuachana. Hapana. Hii bwana sio sawa.
Sawa shemeji, nimekuelewa. Mimi naenda.
Sawa, so unaweza ukasubiri chakula ukala. Uko sawa? Mungu akubariki sana. Halo. Aisee.
Mume wangu Boni, mume wangu, mimi nataka kuongea na wewe. Hivi unajua mimi hii hali imenichosha, na nilichokiongea nilikimaanisha. Yaani kama hii hali itaendelea, sitokaa kuvumilia.
Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka kimya kwa ajili yangu.
Na ukumbuke, mimi sio mdoli wa kukaa hapa ndani kama pambo. Siwezi.
Mke wangu, najua unavyojisikia, lakini kusudio la Mungu kati yetu mimi na wewe ni kubwa sana. Jaribu kuzungumza na wewe na Mungu kama mimi. Kwa hicho unachoniambia nakielewa sana, lakini mke wangu, mimi kuna kitu ambacho kinanifanya niwe hivyo.
Kitu gani? Mimi ndio mkeo. Kitu gani? Ina maana kuna vitu tumeanza kufichana humu ndani. Huwezi kuniambia.
Mke wangu, naomba usali, upumzike, ulale.
Hivi Boni, unajua utanichukia wewe?
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama.